Okay, so mara ya mwisho wakati tumekuja Mtwara, and of course kama nilivyozungumza kwamba ilikuwa ndo mkoa wa kwanza ambao tulifungua nao Wasafi Festival mwaka jana. Tulikuja kama familia tukiwa na mwenzetu ambaye sasa hivi hatuko naye tena, namzungumzia Dida. So kuja tena Mtwara kuna moment fulani kama wanafamilia kidogo inatukumbusha na nini, lakini watu wengi wanatamani kusikia kutoka kwako ukiwa kama mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini ukitoa kwamba alikuwa ni mfanyakazi wako, alikuwa ni mtu wako wa karibu sana, na watu hawajaweza kusikia chochote kutokea kwako. Kwako unaizungumziaje na moment kama hii? Of course wakati tumefika Mtwara, kila mmoja kuna namna alikuwa anaona like okay, last time tulikuwa na mwenzetu, lakini this time hatuko naye.
Nafikiri nimekuwa nikikwepa sana pengine kuzungumzia au kugusia au jambo lolote linalohusiana na Dida public. Ndio maana hata mambo mengi ambayo pengine ushiriki wangu kwenye msiba hajaonekana public. Nafikiri kwa sababu ya uzito wa msiba huu ulionikuta. Nishakutana na misiba mbalimbali, lakini msiba huu nadhani umenihit tofauti sana. Na kutokana na uzito wake nafikiri hapa sikuwa na najihisi kama sijakuwa tayari kuzungumzia chochote kuhusiana na msiba. Ndio maana hata sijakuwa nazungumza tamko rasmi, sijasema chochote, na mengi ambayo nilikuwa nikishiriki katika msiba nilishiriki tu chini, low key, na sio public. Nadhani kwa sababu ya uzito wa ukubwa wa msiba. Pengine mtu anaweza kaona lakini msiba kwa Dida kwangu mimi ni mkubwa sana. Najua kuna familia, kuna ndugu, lakini miongoni mwa watu ambao msiba ulikuwa ni mkubwa sana kwangu mimi ni mkubwa sana. Siku kadhaa nilikuwa hospitali pale muona. Pia nimshukuru Profesa Janabi amesaidia sana. Kwa sana mara kwa mara, hata dakika 2 tu baada ya kufariki Profesa Janabi alinipigia simu mimi kabla kumwambia mtu yoyote. Yaani sidhani kama niko tayari sana kuzungumza, ndio maana nakwepa, sijazungumza popote. Nafikiri siku nikiwa tayari pengine nitazungumza na kusema kuhusiana na masuala ya msiba. So tunaweza wasinione kuzungumza au popote. Kila mtu ana namna yake ya kuhandle jambo kubwa linapotokea. So kwangu mimi ni miongoni mwa kitu kikubwa kunikuta, na siwezi kusema kama nimekiweza kukihimili kiwepesi. Ni miongoni mwa kitu kikubwa kunihit. Na sikuweza kuonesha hisia zangu, mtu kuniona the way kimeni stress na kunitesa kiasi gani public, ndio maana nimekwepa kwepa. So tunamshukuru Mungu, mpango wa Mwenyezi Mungu, na leo kuja Mtwara tuko naye, lakini mwisho tulikuwa naye.
Pole sana.
Tukipata nafasi nzuri tutazungumzia, lakini sio leo.
Watu wengi wanaona ni kama ni kitu ambacho bado hujakikubali, bado hujaona kama kimetokea.
Bado. Kwa kusema kwamba bado, yani siko sawa. Sikwambie kama niko sawa na kudanganya. Dida sio tu mtu sana mfanya kazi mwenzangu bali dada yangu kabisa. Nyumbani sherehe zote, kuna mambo ya kifamilia, si unaozesha nyumbani nafanya nini au ndo kama yani, si unanielewa. Kwa hiyo yani nimefiwa na ndugu yangu. Ndio maana yani naweza kusema yani kama yani sidhani kama maneno sahihi ya kuzungumza kwa sababu siko sawa, naweza kama naelewa hivyo. Na mimi ni kiongozi bali ya msanii, sipokuwa nipo sawa kwenye kuzungumza, sidhani kama ni sawa kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana nimekaa tu kimya, na ushiriki wangu wote ndio ushiriki kwenye msiba au kwenye chochote tu, sikutaka kiwe hadharani, nataka tukibaki tu kwe basi hivyo. Ninapokuwa tayari nitazungumza.
Of course, yeah. Sana. Aisee tu nadhani tungeishia hapo. So vitu vyote vitakapokuwa tayari basi ataweza kuzungumza rasmi. So tuliamua tu kuweza kugusia kwa sababu tuko kwenye mkoa ambao kama familia, kama watu ambao tulizoea kuwa pamoja, Last year kwenye Wasafi Festival Mtwara tulikuwa naye na this time tumekuja Mtwara hatuko naye, so tukaona tunaweza tukaligusia hili at least kwa uchache tuweze kusikia kutoka kwake, so that's it.